Haujambo, huu ni wasaa wa kuangalia yale yanayoendelea ndani ya Hollywood. Ni Zulia Jekundu pekee ndiyo litakupa uhondo huo. Movie moja ya meza box office nzima nzima. Hii inapendeza, lakini inashangaza wachambuzi. Na Instagram yafichua uhusiano mwingine. Ni nani huyo? Utafahamu punde katika sehemu ya Vumayo katika habari na Zulia Jekundu. Naitwa Mkamiti Kibayasi, hili ni Zulia Jekundu na VOA Swahili.
There is a global epidemic of violence against women.
Anatumia sauti yake kuongeza ufahamu kuhusu haki za wanawake na matumizi ya ubakaji kama silaha ya kivita. Angelina Jolie kama balozi wa Umoja wa Mataifa alikuwa Johannesburg huko Afrika Kusini kwa ajili ya mkutano wa Umoja wa Afrika. Mwigizaji huyo na mshindi wa tuzo ya Academy alizungumza kwa hisia kali mno kuhusu haki za wanawake katika mkutano huo alipowahutubia viongozi wa Afrika.
So you gonna ask me to dance or what?
Hii ni katika zile filamu zinazokaribia kuwa X, lakini iko katika vichwa vya habari. Filamu ya Dope yenye waigizaji wasiojulikana sana ilianza katika tamasha la filamu la Sundance na kuvutia wachambuzi na wanunuzi wa sinema za kujitegemea. Filamu hiyo inaungwa mkono na baadhi ya watu mastaa kama vile Pharrell Williams, Sean Combs kwa jina jingine P Diddy na Forest Whitaker kama wazalishaji. Pia Pharrell Williams ameweka muziki katika filamu hii.
This is a passion project, and we get that result because everybody loved the script.
Oh my God, look at that face. You look like my next mistake.
Naye DJ Calvin Harris yupo katika uhusiano na Taylor Swift. Calvin Harris na Taylor Swift wapo katika uhusiano. Tumejuaje? Ni kupitia mtandao wa Instagram. Ndio, Taylor Swift aliposti picha akiwa na Calvin katika mazingira ya hali ya kimapenzi wakiwa ndani ya pool. Wawili hawa walionekana pamoja tangu mwezi Februari, lakini hawakuwahi kusema au kukiri kama kweli wapo katika mambo ya mahusiano ya kimapenzi, lakini wanaonekana wenye furaha sana ndani ya mioyo yao. Angalia picha hii jinsi inavyojieleza. Naye Bruce Jenner ambaye hivi sasa anajulikana kama Caitlyn Jenner bado yupo katika vichwa vya habari. Safari hii si habari nzuri, kwani ni kuhusu wanawake walioumia katika ajali ya barabarani iliyomhusu yeye Miss Jenner. Wanawake hao walifungua mashtaka dhidi ya majina yote mawili, yani Bruce Jenner na Caitlyn Jenner. Na Dinosaurs wanatamba katika box office, yani mauzo yaliyo juu kabisa katika tiketi za sinema. Movie ya Jurassic World imemeza mauzo haya ya tiketi kama maji vile. Hiyo sinema imevuta mikwanja mingi ya ufunguzi. Nazungumzia dola milioni 512 katika weekend ya ufunguzi wa sinema hiyo na milioni 204 kwa Marekani peke yake. Ndiyo maana inaitwa na inawekwa kwenye box office. Haya basi, angalia movie 5 za juu kabisa wiki hii. Nakushukuru sana mtazamaji kwa kuwa nami wakati huu katika Zulia Jekundu na VOA Swahili. Basi angalia video mpya kabisa za muziki. Naitwa Mkamiti Kibayasi, najumuika nami tena wiki ijayo. Kwa sasa nasema kwa heri.
I want the time of my life.
Mr. Worldwide.
Oh baby, ooh, give me the time of my life.
Neo, let's get it. Let's get this the last $20 I got, but I'ma have a good time ballin' tonight. Tell the bartender, line up some sides, 'cause I'ma get loose tonight.
And my hand, I Make the bad guys good for a weekend. So it's gonna be forever, or it's gonna go down in flames. You can tell me when it's over. If the high was worth the pain. Got a long list of
Houses were destroyed. Don't think they could said a word. You didn't send me no letter. Don't think I could forgive you. See, our word is slowly dying. I'm not wasting no more time. Don't think I could believe you. Yeah, our hands will get more wrinkled and our hair will be gray.
Je, umevutiwa kwa kiasi gani na movie ya Jurassic World? Tuandikie kwenye Facebook kupitia facebook.com/VOA Swahili na Twitter @VOA Swahili, tag VOA Swahili.